Hajaona. Mwambie arudie tena.
Naomba mkumbushe avue nguo, huyo ana haki hata kuvua nguo.
Wewe tulia, tulia, tulia.
Geuka kwanza kamera, geuka.
Tulia.
Ana haki ya kuvua hata nguo.
Eh bwana, subiri. Subiri.
Muda mrefu ana haki ya kuvua hata
Wewe ushaongea, hebu
Hebu mwachie ongea, subiri.
nguo huyu mtu.
aongee.
Nakusikiliza.
Wewe
Njoo, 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 njoo.
mwambie.
Nakusikiliza. Eh bwana.
Wewe uliongea.
Kwa jina naitwa Tarik Puyol. Sawa bwana, huyu tulivyomfunga Mlandege aliongea sana. Nikamwambia sasa umetaka fainali? Si umenitaka? Nakuja. Akatamba akasema, oh, sijui tumekuingiza katika mtego. Nikamwambia mtego, mtego wa panya, wa kuku, wa mende. Hakuna mtego ambao asoweza kuutegoa Osman Bey.
Ah, mimi nataka nimjibu, nataka nimjibu niende.
Umenifahamu sijui? Tulia, tulia, tulia,
Basi naomba niende.
Yeye alikuwa anaongea
tulia, tulia,
Basi naomba niende.
mkusema kitu, mwacheni.
tulia, tulia.
Basi naomba niende.
Msiingilie, yeye mwacheni.
Namalizia.
Yeye aliongea, watu walinyamaza kimya hapa.
Darajani Markiti. Sawa, kutakuwa asubuhi kuna chai nimeiandaa mimi kwa washabiki wote wa Yanga. Okay. Sawa. Kwa hiyo nakuomba watani wa jadi uje.
Sio chai, ongeza biriani na supu. Yanga tunakaiba supu, si hatunywi chai.
Asubuhi tunakuwa ushamba huo unakuwa ni kila kitu unapata.
Sisi tunataka supu. Ah, hapo sawa.
Hiyo Kizanzibari.
Sawa, supu ipo.
Kama supu ipo nakuja.
Sawa, supu ipo.
Kama supu ipo nakuja, nakuja, nakuja.
Supu ipo. Sawa. Nakukaribisha ndugu yangu.
Naona kafara za vibudu Arusha zimelipa.
Utasema hivyo hivyo bado.
Mchezo ulikuwa mzuri, mistake tu imetokea, siwezi kumlaumu mwamuzi. Mwamuzi alikuwa perfect. Sisi pia ni wanadamu, Simba ni wanadamu pia. Mchezo kwa leo mimi siwezi kumlaumu yeyote, wachezaji wangu wamejitoa vizuri, dakika 90 wamecheza vizuri. Imekuja 120 ile pale ndio mwishoni wapinzani wanapata penati. Siwezi kuwalaumu wachezaji, nawapa pongezi watani wangu Simba, ila nachowapo Mungu hawezi kutoa kila siku kwa Yanga. Simba nimemfunga mimi mara 6, kila siku siwezi kucheka mie tu. Kuna siku moja itabidi nami nilie, ndio kama leo. Mwenzangu kafanikiwa kakipata leo, ila anaenda kujipanga vizuri na siku 3 tutakutana Isamuhyo kwenye uwanja wao wa mazoezi.
Tunaona wenzetu hawa wamekuwa wakijiamini sana kuingia na matokeo uwanjani tayari, kwa sababu wamezoea kwamba siku zote mlemavu ni mtu wa kudhalilika, lakini kama hujafa siku zote haujaumbika. Tunafahamu hilo, sawa eh? Na nakumbuka niliwaambia, nilitumia neno hili kuambia kwamba wapelekee salamu mafisadi kwamba tarehe 29 Simba Sports Club tutakuwa na harusi yetu hapa, tunamuoa mke wetu Zanzibar. Siku ya tarehe 3 tunakwenda kunywa chai, tunamfanyia sherehe ya kunywa chai kama visiwani Zanzibar ilivyo. Tutakuwa na usiku wa chai pale Jenerali Isamuhyo. Nimwambie tu msemaji wa Yanga African apunguze kamdomo, kamdomo, kamdomo. Maana Ally Kamwe, kwanza tumuulize mzee ambaye ni babake na Hashim Ibwe. Kwa nini Hashim Ibwe ana akili lakini Ally Kamwe hana akili? Anapotaka kucheza na Simba ajiangalie yeye ni nani. Simba sasa hivi ipo katika ubora. Mimi niwaambie watani wenzangu, waspaniki, kawaida mchezo una matokeo matatu. Oh, sijui wachake wao hakuna mechi walikuwa wanaitaka, lakini riski haikuwa kwao. Tulisema tutawapiga na tumewapiga, mchezo umeisha. I love you Simba, I love you all the people.